Tumsifu Yesu Kristo, mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo. Leo ni siku nzuri kabisa, siku ya Jumapili, ambapo ndio siku Wakristo popote duniani humwabudu Mwenyezi Mungu. Hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, ambapo kinakupa fursa wewe mtazamaji wangu ambaye hukupata nafasi ya kwenda kusali kanisani labda kutokana na kuumwa ama kazi, basi TBC1 inakupa fursa kusali na moja ya makanisa ya Kikristo hapa nchini Tanzania. Leo ni bahati kubwa basi tumeweza kutembelea parokia ya Mtakatifu Francisco wa Sales. Hii ni parokia Mkuza iliyopo katika wilaya hii ya Kibaha katika mkoa huu wa Pwani. Kumbe leo basi tunasali na Wakristo wa mkoa wa Pwani kutoka parokia hii ya Mkuza hapa Kibaha. Kwaya ambayo itaimba katika misa hii ya leo ni kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Sales. Ninayekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani mimi ni Festus Makerubi, mpiga picha wangu pale ni Hamisi Mwege, dereva ambaye ametuleta hapa ni Julius Makao. Kwa pamoja basi tunakualika tuweze kusali na Wakristo wa parokia hii ya Mkuza hapa Kibaha, ikiwa hii ndio misa ya kwanza wanatoka nje, na sisi hivi sasa basi tutaingia ndani baada ya misa hii kutoka. Karibuni sana.
Wapendwa, tuanze ibada yetu ya leo kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Ndugu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Sisi mapadri wapya wa shirika la Francisco wa Sales hapa East Africa tumefurahi sana kufika hapa na kuadhimisha misa hii pamoja nanyi. Katika misa hii tunashukuru Mungu kwa neema yote aliyotujalia katika maisha yetu. Pia katika misa hii ya leo tunakumbuka paroko wetu, paroko msaidizi wake, masista wa hapa na waumini wote, na tunaomba ili Mungu atujalie neema ya kutosha kuishi maisha yetu katika upendo wa Mungu. Pia Atujaze na Roho Mtakatifu ili tuishi maisha yetu kama watoto wa Mungu. Ndugu zangu, tujute dhambi zetu tupate kujiweka tayari kutoa sadaka takatifu. Na kuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa vitendo na kwa kutokuwa wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana nakuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, nanyi ndugu zangu, niombeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele.
Bwana utuhurumie, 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 e Bwana, e Bwana. Utuhurumie, utuhurumie, e Bwana, e Bwana. Utuhurumie, ewe Kristo, utuhurumie, utuhurumie, ewe Kristo, tuhurumie, tuhurumie, ewe Kristo, utuhurumie, utuhurumie, ewe Kristo, tuhurumie, tuhurumie. Bwana utuhurumie.
Ee Mungu, umetuletea ukombozi na utufanyia watoto wako. Ututazame kwa wema sisi wanao wapenzi, utujalie uhuru wa kweli na urithi wa milele sote tunaoamini Kristo. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwana Daima na milele.
Somo la kwanza. Somo katika kitabu cha nabii Isaya. Isaya 35 mstari wa 4 hadi wa 7a. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo msiogope. Tazama, Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kurungu, na ulimi wake uliye bubu utaimba. Maana katika maji yatabubujika, na vijito jangwani, na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Hilo ndilo neno la Mungu.
Jumapili ya leo tunasali na Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Sales kutoka Mkuza hapa katika mkoa huu wa Pwani hapa Kibaha.
Tusikilize somo la pili. Somo katika waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya pili mstari wa kwanza mpaka wa 5. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe nayo kwa kupendelea watu. Maana akiingia katika sinagogi lenu mtu mwenye pete ya dhahabu na mavazi mazuri, kisha akiingia maskini mwenye mavazi mabovu, nanyi mkimstahi yule aliyevaa mavazi mazuri na kumwambia, keti wewe hapa mahali pazuri, na kumwambia yule maskini, simama wewe pale, au keti miguuni pangu. Je, hamkufanya hitilafu mioyoni mwenu, mkawa waamuzi wenye mawazo mabovu? Ndugu zangu wapenzi, sikilizeni. Je, Mungu hakuwachagua maskini wa dunia wawe matajiri wa imani na warithi wa ufalme walioahidi wampendao? Hilo ndilo neno la Mungu.
Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya.
Somo katika Injili iliyoandikwa na Marko.
Yesu alitoka katika mipaka ya Tiro, akapita katikati ya Sidoni, akaenda mpaka bahari ya Galilaya, kati ya mipaka ya Dekapoli. Wakamletea kiziwi, naye ni mwenye utasi. Wakamsihi amwekee mikono. Akamtenga na mkutano faraghani, akatia vidole vyake masikioni mwake, akamtema mate, akamgusa ulimi, akatazama juu mbinguni, akaugua, akamwambia, Efatha, maana yake funguka. Mara masikio yake yakafunguka, kifungo cha ulimi wake kikalegea, akasema vizuri. Akawaonya wasimwambie mtu, lakini kadiri ya alivyozidi kuagiza ndivyo walivyozidi kutangaza habari. Wakashangaa mno kupita kiasi, wakinena, ametenda mambo yote wema. Viziwi awafanya wasikie na bubu waseme. Hilo ndilo Injili ya Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Leo Dominika ya 23 ya mwaka B, ambapo Kristo anatualika katika udhaifu wetu, katika unyonge wetu. Leo anatuasa na kutupa matumaini, hasa kutoka kitabu cha Isaya ambapo anasema vipofu wataona tena, viziwi watasikia, walemavu watarukaruka kama paa, na bubu wataimba. Haya ni maneno mazuri, maneno ambayo ni ya matumaini kwetu, kwani Kristu amekuja kutuokoa, kutusaidia katika udhaifu wetu, ili tuondokane na ile hali ya udhaifu, tuweze kuishi maisha ya utakatifu. Na haya yaliyosomwa kwenye masomo yetu kutoka kitabu cha Isaya yanakamilishwa kabisa na maneno ya Injili, ambapo tunaona Bwana wetu Yesu Kristo analetewa mtu ambaye ni bubu, mtu ambaye ni kiziwi, na mara moja anamponya. Na sisi leo tumuombe Mungu basi atufungue, tufunguke. Mwambie mwenzako funguka. Hebu mwambie tena funguka. Sisi sio viziwi, tunasikia. Sisi sio bubu, tunasema. Ila tunavyoishi na tunavyosikia ni kama viziwi, ni kama bubu. Na hata kama tukiona pia hatuoni vizuri. Imagine mtu anakuambia binadamu wenzako ni dili, maalbino ni dili. Sasa mimi nilikuwa nawaambia watu tujihadhari na sisi wafupi. Lakini ukiona mwenzako mfupi wameanza kumnyoa, na wewe ujiandae, wewe mrefu. Kusikia tunasikia, lakini hatusikii vema. Na kweli haya yaliyosemwa leo kwenye masomo yote, yule kipofu, sio kipofu tu, kiziwi ambaye hasikii na bubu ni sisi.
Ni sisi ambao tumeletwa kwa Kristu ili Kristu atuponye, ili Kristu atufungue. Yule kipofu, yule kiziwi, yule kiwete ni sisi. Na wewe unaweza kusema kweli Father anasema ni kweli. Kati yetu tunaona lakini hatuoni vizuri. Siku moja kulikuwa na baba anaitwa Idi Amin Dada. Yule baba rais wa wapi? Aliamua kuondoa umaskini kwenye nchi yake. Kathink, kakaa chini akasema, ili sasa tuondokane na umaskini, ngoja tutoe suluhisho. Samahani kama kuna watu wa Uganda, tuelewe hivi. Akawaambia maskini wote, nataka niwasaidie, njoni, njoni, njoni. Ukisikia msaada unapeleka jicho ngumi. Kusanya wote, waambie kule kuna mafahali yenu, mafahali yako kule, mkale vizuri, mje enjoy. Panda kwenye gari, vipofu omba omba wote, ingia humo ndani. Waambia sasa zawadi yenu iko kule. Dereva, ungurumisha gari mpaka kwenye bahari, tupa huko. Akawafagia wote. Hebu tumfagilie Idi Amin kwanza. Akawatupa wote. Akatoka hapo akaona, mbona watu wanakuwa maskini, wanahitaji fedha. Mwanauchumi uko wapi? Print hela bwana. Tengeneza hela hata gunia 500 500 wape watu. Si hela tu. Wape. Zikaprintiwa nyingi tu. Kila mtu akawa na magunia ya hela, thamani ikashuka. Kaona kumbe hapa sijatatua. Kama unaitwa Idi Amin Dada sijui nani nani, na kuomba sasa hivi usahau jina hilo mara moja, uitwe lingine, au ufanye yale mambo anayofanya Idi Amin Dada. Full stop. Chagua. Fanya yale anayoyafanya Idi Amin, kupeleka watu kwenye ziwa, fukuzia huko. Kuprinti, fanya hayo. Ukiona mtu huwa, fanya tu. Chagua, unataka uwe nani? Dakika mbili akampa. Kusahau jina lako au kufanya yale anayoyafanya Idi Amin. Hebu muulize mwenzako, wewe utachagua nini? Muulize. Kama ni wewe utachagua kufanya anayoyafanya Idi Amin. Akaamua kusema, I say, tangu leo nimesahau jina langu, siitwi tena nani? Idi Amin. Nyie, ngoja niwaulize kabla sijawapa majibu. Mnachagua nini? Mnachagua nini? Nilimwambia paroko, waumini wako wako hivyo. Wewe umebatizwa unaitwa Zakaria, unaweza ukasahau jina lako. Tumsifu Yesu Kristo. Wewe umebatizwa kwamba wewe ni mfuasi wa Kristo. Unakubali usahau kuishi Ukristo. Unakubali. Hebu mpigie Mungu makofi kwanza. Na hapa wapo ni Wakristo lakini wamesahau. Ni Wakristo wamebatizwa na lile jina, ukishabatizwa unapewa ile indelible mark, alama ambayo haifutiki, kwamba wewe ni Mkatoliki, wewe ni Mkristo unayemfuata Kristo. Inafaa uishi kama Kristo. Wewe leo unaniambia utasahau. Wewe umesema, sio mimi. Wewe utasahau. Na leo kwenye masomo yetu tunasikia watu wengine hapa kati yetu wanasahau. Wana macho hawaoni, wana masikio hawasikii. Hebu sikiliza kaka story nilikuambia watu. Baba mmoja Aliota. Alivyoota ndoto zile za asubuhi. Sababu zipo ndoto za aina nyingi, za usiku sana, za asubuhi asubuhi na nyingine za malaria. Mimi nilishaota mara chache, ila ndoto zangu ni mbili tu. Niliota nikiwa na pasi form 4 na nikapasi kwa sala za waumini. Nikaota na kuwa father siku moja, kwa sababu niliacha seminari nikaenda sekondari, baadaye nikarudi. Kwa nini nilirudi najua mimi, lakini niliota nina nguo. Yule baba yeye aliota katika ndoto zake nyingi, akaota kama ujumbe wa Mungu unamjia. Ulivyomjia ule ujumbe wa Mungu, aliota anaona panya. Akamwambia mke wake, ukiota mara kwanza useme, unakula bati, unanyamaza. Kaota mara ya pili, mara ya tatu akaona hii ni serious. Kamwambia mke wake. Yule asiye na mke utamwambia bibi, ila mimi huwa namwambia Mama Maria. Mapadri tuna mama tunamwambia. Yeye yule baba akamwambia mke wake, nimeota panya watatu. Hao panya wawili ni wamekonda sana. Wamekonda sana. Mmoja ni mnene na macho yake hayaoni. Mtoto akasema, kweli baba, tumshukuru Mungu. Mungu amekuletea ujumbe. Na huo ujumbe ni upi? Mtoto akamwambia baba yake, wale panya ambao macho yametoka na wamekonda mpaka mbavu zinahesabika ni mimi mtoto na mama. Kila siku kisamvu, matembele, mchicha, maharage. Lakini yule mnono ni wewe. Unazunguka zunguka mshikaki, ukizunguka bia, ukizunguka hivi nono, chipsi. Tumsifu Yesu Kristo. Jamani, hao watu kwenye jumuiya yetu wapo hawapo? Hebu mpigie Mungu makofi. Hata kama wana masikio, hata kama wana macho, wewe unasemaje? Hebu mpigie tena Mungu makofi. Mwambie mwenzako funguka, mwambie twende kwa Yesu, tumwambie Yesu na matatizo yetu yote. Yeye amesema atatufungua, atafungua, atafungua. Hata akina dada leo sikuwasema leo kwenye misa ya kwanza, ila nataka niwaseme kwenye misa ya pili. Unajua tuna tabia kama za wanyama, mbuzi na kondoo. Wenye macho wanasikia, lakini kuna wengine unakuta tumbo liko nje. Kavaa tumbo liko nje. Au watu wapo hawapo? Hizo ndizo tabia za mbuzi. Mbuzi mambo yake mkia uko juu, anauza mambo yake. Kondoo, basi Mungu awabariki sana. Tumsifu Yesu Kristo.
Na mtazamaji wa TBC1, huyo ni Padre Zakaria Burofero. Yeye alipata upadre tarehe 23 mwezi wa 5 mwaka 2009, na neno lake katika kadi hii nasema, Mungu mwenye nguvu amenifanyia makuu. Kumbuka hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kutoka kanisa la Mtakatifu Francisco wa Sales Mkuza Kibaha.
Mwenyezi asikilize kwa wema sala zetu kwa ujumbe wa Yesu Kristo Bwana wetu.
Ee Bwana, tunamwombea Baba Mtakatifu Benedikto wa 16, Askofu Mkuu Polycarp Pengo, msaidizi wake Medus Kilaini, mapadri, masista na wote wenye daraja takatifu. Ee Bwana. Ee Mungu, ulitutuma tuwaambie walio na mioyo ya hofu wajipe moyo, utupe moyo wa ujasiri ili tuweze kulitangaza neno lako. Ee Bwana. Ndugu zangu, imani ya Bwana wetu Yesu Kristo, Bwana wa utukufu, msiwe na moyo wa kupendelea watu. Tumuombe Mungu atupe neema ya kupendana. Ee Bwana. Tunawaombea wagonjwa wote walioko mahospitalini na majumbani. Mungu Baba Mwenyezi, bariki dawa wanazozitumia ziweze kuwaponya. Ee Bwana.
Ye Mungu uliye makimbilio na nguu yetu, uliye asili ya wema wote, usikilize sala za kanisa lako, utujalie ili hayo tunayoomba kwa imani tuyapate kweli.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, ambapo katika Jumapili hii tunasali na Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Sales Mkuza katika wilaya hii ya Kibaha, mkoa huu wa Pwani. Misa inaongozwa na Padre George Joe ndio anaongoza misa hii. Kwaya inayoimba ni kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Sales.
Mungu uliye asili ya ibada ya kweli na amani, tunakuomba utuwezeshe kukuheshimu vema kwa sadaka hii na kwa kulishiriki fumbo hili takatifu, tufunguke kabisa, tuwe moyo moja. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki tukushukuru daima na popote. Ye Bwana Baba mema, Mungu mwenyezi wa milele. Yeye alikubali kusaliwa na bikira kwa sababu ya kuhurumia watu makosa yao. Alituokoa katika mauti ya milele kwa mateso yake msalabani, akatupatia maisha yasiyo na mwisho kwa ufufuko wake. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba wimbo wa utukufu wako, twakisema kwa bila mwisho. Ye Bwana, kweli mtakatifu na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Mwana, kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, na kwa uwezo wa Roho Mtakatifu unatia uzima na kutakasa vitu vyote, wala huachi kuwasanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake wakutolee sadaka safi. Basi tunakusihi e Bwana, usibariki dhabihu hizi tunazokuletea, upande kuzitakasa kwa Roho wako, ili sigeuke kuwa mili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Usiku yule alipotolewa, yeye mwenyewe alitwaa mkate, akakushukuru, akatukuza, akaumega, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle wote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu.
Vivyo hivyo baada ya kula, akatwaa kikombe, akashukuru, akakutukuza, akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe wote, hiki ni kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa kunikumbuka mimi. Tutangaze fumbo la imani. Mpaka utakapokuja. Kwa hiyo ye Bwana, tunapokumbuka mateso ya huyo mwanao na kufufuka na kupaa kwake mbinguni, tunapongojea na kuja kwake mara ya pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka hii yenye uzima na utakatifu. Tunakuomba uijalie na kuikubali hii sadaka ya kanisa lako uliyotaka kutulishwa nayo. Utujalie sisi tunaolishwa mwili na damu ya mwanao, tujazwe na Roho wake Mtakatifu, ili tuwe mwili moja na roho moja katika Kristo.
Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na mitume na mashahidi wako wenye heri, na Mtakatifu Fransisko wa Sale, watakatifu wote ambao daima wanatuombea kwako.
Tunakuomba e Bwana, sadaka hii ya kutupatanisha nawe ilete amani na wokovu duniani kote. Uliimarishe kanisa lako imani na mapendo hapa duniani, yaani mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Benedikto wa 16 na askofu wetu Mwadhama Polycarp Cardinal Pengo na askofu msaidizi Methodius Kilaini, maaskofu na watumishi wako wote pamoja na taifa lako lote. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyo hapa mbele yako. E Baba mwema, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Wapokee katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia katika hali ya neema. Nasi tunatumaini kujawa na utukufu milele katika ufalme wako. Utujalie hayo kwa njia ya Kristu Bwana wetu aliye asili ya mema yote. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima na utukufu wote daima na milele.
Ye Bwana Yesu Kristu, uliyewaambia mitume wako, na waacheni amani, na wapeni amani yangu, usisitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Ulijalie amani na umoja kama alivyo mapenzi yako, unayeishi na kutawala daima na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Tutakiane amani ya Kristo.
Amani. Amani.
Tazameni, huyu ndiye mwana-kondoo wa Mungu aondoaye dhambi za dunia. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya Bwana.
Ee Bwana, sistahili kuingia kwako, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo tulinde na tupate uzima wa milele.
Naam, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, kutoka kanisa la Mtakatifu Francisco wa Sales Mkuza hapa Kibaha, mkoa wa Pwani, ambapo Wakristo hivi sasa ndio wanajongea madhabahuni kumpokea Yesu wa Ekaristi Takatifu, huko waimbaji wa kwaya hii ya Mtakatifu Francisco wa Sales wakiimba nyimbo nzuri kabisa za kumpokea Yesu Kristo wa Ekaristi Takatifu.
Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa kuwawekea mikono yetu juu yenu na kwa maombezi ya Maria Bikira daima na ya watakatifu Petro na Paulo mitume na ya Mtakatifu Fransisko wa Sale na ya watakatifu Zakaria, George, Laurenti, somo zetu na ya watakatifu wote wa Mungu, awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Amina. Nendeni na amani.
Mtazamaji wa TBC1 popote pale ulipo, hiki ni kipindi cha Kutoka Kanisani, ambapo katika Jumapili hii ya leo tumebahatika kusali na Wakristo wa parokia ya Mtakatifu Francisco wa Sales Mkuza hapa mkoani Pwani kutoka wilaya hii ya Kibaha. Misa hii imeongozwa na mapadri wageni kutoka jimbo la Tabora ambaye ni Padre George Jor, vile vile Padre Zakaria Burofero akishirikiana na Padre Lawrence kutoka jimbo la Tabora. Kwaya iliyoimba katika misa hii ya Jumapili ya leo ni kwaya ya Mtakatifu Francisco wa Sales kutoka hapa parokiani Mkuza. Niliyekuletea kipindi hiki cha Kutoka Kanisani, mimi ni mtayarishaji wako wa kawaida Festus Makerubi. Mpiga picha wangu pale ni Hamis Mwege, dereva ambaye ametuleta hapa ni Julius Makao. Kwa pamoja basi tunakutakia Jumapili yenye baraka tele, na usikose kuungana nasi tena katika kipindi kingine cha Kutoka Kanisani Jumapili ijayo. Tunakutakia baraka za Bwana na asanteni.